Kabisa ninachoweza kusema juu ya hilo ni kweli kulikuwa na tishio hilo la madereva ambao walipanga kufanya mgomo leo, na hasa madereva wanaokwenda na mabasi ya masafa ya abiria kwenda mikoani na nchi za nje. Kulikuwa na viongozi wachache ambao wamekuwa na wanahamasisha, wanajiita madereva viongozi wa madereva wa mabasi wanawahamasisha kwamba wagome, na sababu kimsingi haziko bayana. Kwa hiyo jana walikuwa wamedhamiria kwamba leo wasiwashe yale magari, lakini jana kama mlivyoshuhudia, TBC ilifika kuja kutoa tamko juu ya katazo la mgomo ule, na ni washukuru kwamba walielewa hivyo wakabadilisha nia yao ya kufanya mgomo ule, na sasa mabasi yote yako njiani yanaendelea kutoa huduma kwa wasafiri wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema jana, tunaendelea kurudia kwamba ofisi ziko wazi za mamlaka mbalimbali zinazohusiana na masuala ya usafirishaji wa abiria, lakini hao wote wanaofanya biashara hiyo wamepewa leseni. Leseni zao zile ni za kutoa huduma. Sasa unapoanza kukiuka kutoa huduma au unataka utoe huduma kwa staili unayotaka wewe bila kuangalia madhara yatakayotokea kwa abiria ambao hakuna anayesafiri bila sababu. Kila mtu anayesafiri ana sababu yake ya msingi. Lakini unapofikia mahali ukasema tusimamishe swala la kusafirisha abiria nchi nzima, maanake ni kusimamisha shughuli ambazo ni za mtu mmoja mmoja, lakini hizo ndo zinakwenda kujenga uchumi wa siku husika. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wale ambao wamepokea hilo, lakini sisi hatujaishia hapo. Tumefungua faili, wahusika watakamatwa au viongozi nimeshaelekeza kwamba wakamatwe, wahojiwe, alafu tuone hatua gani za kisheria tunaweza kuchukua, kwa sababu kile walichokuwa nakifanya ni uhuni. Kuamua kuhamasisha watu watende uhalifu ni ndo kutenda uhalifu kwenyewe. Kitendo cha kuhamasisha lile, maanake wewe ni mshiriki wa kosa. Na niendelee kusema kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa, kama nilivyosema jana, ofisi ya kanda iko wazi, ofisi ya usalama barabarani ngazi ya makao makuu iko wazi. Afande Inspekta Jenerali wa polisi yuko timamu kwa kusikiliza jambo lolote ambalo pengine linahitaji kutolewa ufafanuzi kwa ngazi yake hiyo. Kitendo cha watu kutaka kujichukulia sheria, I mean maamuzi yao wenyewe ya kuvunja sheria, sisi wasimamizi wa sheria tunasema hatutakaa kimya, tutaendelea kufuatilia nyendo zao, lakini wahusika hao tutakapokuwa tumewakamata wakahojiwa na tukaona kuna sababu yoyote ya kuchukua hatua zaidi, tutapeleka jalada letu kwa mwanasheria wa serikali ili aweze kulipitia na mwishoni aweze kuona ni namna gani tunavyoweza kuwaadabisha wa kisheria. Hatutaki vurugu Dar es Salaam.